Kwanza kuanzisha stand up comedy, afu hatukueleweka vile vile. Hatukueleweka. Nakumbuka nilikuwa niko mimi, Joti, Mpoki, Wakuvanga, na msimamizi wetu alikuwa Bishanga Bashaija. Nafikiri na Seki, kitu kama hicho, kama nakumbuka vizuri. Tulifanya fanya maonyesho kadhaa hapa, lakini hatukueleweka. Kwa nini hatukueleweka? Kwa sababu kila kitabu na zama yake. Ilikuwa ni zama ya watu bado kuamini katika uvaaji huo na aina hizo za comedy ambazo zimekuwa zikiendelea sana hapa nchini, lakini haziwavushi watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine la kubadilisha mfumo wao wa kimaisha na hata kufikia kukua kiuchumi. Sasa tunaenda mikoani. Taarifa hii baada ya kunifikia na kupata taarifa sahihi kwamba mimi nitakuwa mmoja kati ya majaji, nikawa na mambo mawili kichwani. Kwanza niliona huruma, lakini pia nikawapongeza wale wanaenda kufanyiwa kukaguliwa na mimi katika kupita katika hilo. Kwa sababu moja tu kubwa, niliwapongeza kwa sababu wanaenda kujajiwa na mtu ambaye amepita katika zama zote, yani zama za ndizi, ubichi, ukakasi na utamu. Mimi nimepita zama hizo zote. Kwa hiyo watafaidika katika hilo. Lakini upande wa pili nilionea huruma kidogo kwa sababu si mmoja kati ya watu ambaye afahamu ubichi, ukakasi na utamu. Sasa ukiniletea ukakasi nitajua tu huu ni ukakasi kwa sababu utamu naujua. Na ukiniletea ubichi nitajua huu ni ubichi kwa sababu utamu naujua. Na ukiniletea utamu nitajua huu ni utamu kwa sababu utamu naujua. Sasa huo ndo tofauti. Kwa hiyo wale ambao wanaenda kupata hii fursa ambayo mimi nimeipongeza sana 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 sana, kutoka katika namna ya maisha ya kudharauliwa. Mimi niliwahi kurushana mtu mmoja, niambia bwana, nataka nikulipe ukachekeshe wanangu nyumbani. Nikamuuliza ana shilingi ngapi? Ah, 10,000 si nakutoa mchana huu. Yaani nilifananishwa na 10,000 kutokana na mazingira yangu. Lakini sidhani kama hawa vijana sasa hivi suti yake yenyewe nafikiri ni 300,000 na kuendelea. Sasa utawaza vipi kumwambia akachekeshe wanao ili umpe 10,000? Ile itakuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo tutaenda katika standard. Tutaenda katika viwango ambavyo vitawafanya makomedian ambao tunaenda kuwajaji wafikie katika viwango ambavyo sisi tunatarajia wawe wao.